Wanafunzi wanaotarajia kuelekea masomoni katika nchi za Uturuki, Poland na Malaysia wametakiwa kuzingatia taratibu zote za kisheria zinazomruhusu mwanafunzi wa Kitanzania kukidhi vigezo vya kusoma nje ya nchi. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, Bwana Abdul Malik Molel, wakati akikabidhi nyaraka muhimu za kusafiria na nyaraka za chuo kwa wanafunzi wanaotarajiwa kuelekea masomoni hivi karibuni katika ofisi za makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam.
Ulikwenda kusoma kozi, pointi hazijakamilika, lakini chuo kilinikubali. Chuo kilikubali cha nje, lakini mimi mamlaka ya vyuo vikuu vya ndani ndiye ninayekupa equivalence. Tusipoambiana wadogo zangu, mtaondoka, hamna ithibati. Ni bora uondoke huna ithibati, lakini unaelewa, si ndio? Ili kesho na kesho kutwa usije ukasema mkurugenzi alinidanganya. Je, nina mamlaka ya kusema ukirudi utakuwa disqualified? Hapana, sina pia hayo mamlaka, ila ninasema ukirudi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu zinasema inatakiwa upewe accreditation ya award recognition na tume ya vyuo vikuu peke yake ukija na cheti cha nje. Na wao watataka kujiridhisha wakati unaanza kusoma hiyo kozi ulikuwa umekidhi vigezo na hiki chuo ulichokwenda kusoma kilikuwa kinatambulika. Sasa wadogo zangu, kuliko mimi Global niliyepewa leseni na hiyo TCU niende kinyume na taratibu alizoelekeza, siku wewe ukiharibikiwa, si unarudi hapa? Sasa usirudi, si bora tuelekezane kabla hujaondoka. Ndio maana vibali vinatengenezwa. Jiridhishe katika dokumenti zako umekidhi vigezo vya kusoma kozi hiyo na chuo unachokwenda kusoma kinatambulika.
Neema Waziri Bungara ni miongoni mwa wanafunzi ambaye anasoma katika chuo cha Cyprus International University. Akiwa katika kikao hicho, ameweza kuwashauri wanafunzi hao nini cha kufanya na kuzingatia pindi wakiwa masomoni.
Mimi nilikuwa na washauri wanafunzi wenzangu kwamba lazima documents ziwe intact. For instance, your visa letter lazima iwepo, yaani jambo la msingi, lazima uwe na visa letter, lazima uwe na your original certificates and your passport at all times. Na kingine ni confidence, lazima uwe confident wakati unaulizwa maswali, uweze kujua kutofautisha kati ya North Cyprus and South Cyprus, kwa sababu kuna wanafunzi wengi wanakuwa hawajui tofauti ya North Cyprus and South Cyprus. Kwa hiyo ukiulizwa, wewe unaenda North Cyprus, sio South Cyprus. Nenda kasome, nenda utaenda kula, utaona restaurants, jaribu kujimix with people so that you can learn new cultures. Yani na kingine ni kuwa aware at all times. Kwa hiyo utafika, utafanya registration yako, know your timetable, know muda wako kwenda darasani, lazima ufanye vitu vyako kwa ratiba yako. Siku ambazo kuna quiz, attend your quizzes, siku ambazo kuna mitihani, attend your mitihani yako, hivyo inakuwa ni rahisi. Lakini sometimes kuna kuwaga na opportunities, mfano kazi, mfano mjue mnaenda North Cyprus, mnaenda kwa ajili ya kusoma, unaenda chuo gani, accommodation yako unaijua, vitu vyako viko well planned, certificates zako, documents zako, everything is intact. Zaidi ya hapo, nawatakia kila laheri katika masomo yenu, Mungu awaongoze, tunashukuru.
Bado makundi ya wanafunzi yanaendelea kuelekea masomoni nje ya nchi kwa nchi mbalimbali na kwa kozi tofauti. Fursa za masomo nje ya nchi bado zipo. Fika ofisi za Global Education Link makao makuu jijini Dar es Salaam ili nawe uwe miongoni mwa wanafunzi hawa.